Kimwili, kiroho na kiakili. Kwa hiyo kama tusipokuwa na kiasi, tunaharibu afya yetu, na kuharibu afya yetu hatutapata maisha yaliyo bora na nadhifu katika ulimwengu huu tunaoishi. Lakini tukiyafuata, Mungu wa mbinguni atatubariki na ataendelea kutusimamia. Kwa hiyo kuna watafiti mbalimbali wameeleza maana ya kiasi. Kwa hiyo kila mmoja alikuja na wazo lake, kila mmoja alikuja na jinsi anavyoelewa kiasi ni nini. Lakini kuna mwandishi mmoja akatuambia kiasi ni hali ya kuwa na mipaka kwa kila jambo. Huyu naye akatuambia kwa kila kitendo cha kuwa na mipaka kwa kila jambo, hicho ndo nini? Ndiyo kiasi. Hey, inahusikaje katika afya? Ninakwambia ukila kupitiliza ni nini? Ni madhara. Kwa hiyo utauzuru mwili wako kwa kubugia kila chakula unachokitaka, kwa maana wewe utakuwa na nini? Na ulafi ndani yako. Kwa hiyo ukiwa na kiasi unaweza kuishi vyema na kujenga mwili wako na ukawa sawa na sawia sawa sawa. Kwa hiyo tunaposema kiasi tunamaanisha kufanya litakiwalo kwa namna itakiwayo, kwa wakati utakiwao, mahali patakiwapo. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo ukiwa na kiasi unaweza kufanya vile vitu vyote vinavyotakiwa. Bwana ni mwema wakati wote. Mwanakondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristu. Tuko pamoja, tunaelewana. Lakini pia tunaangalia je, hichi kiasi kwenye Biblia kimeandikwa wapi? Nataka uthibitisho. Najua kuna mmoja hapa ashajiuliza ndani ya moyo wake, mtumishi, imeandikwa wapi? Nitakuwa kipindi tunaendelea nitakwambia imeandikwa wapi na inathibitisha wapi. Sasa kiasi ni dhambi pia, maana tunamkosea Mungu aliyetuumba sisi. Katuumba kwa kiasi. Ndio maana ukitembea unapendeza, unavutia. Yaani hebu tabasamu na upunge mkono. Tabasamu. Pia anasema watu wengi hupuuzia na kuona kuwa si dhambi, wataingia mbinguni kwa kuwa wameshindwa kutunza hekalu la Mungu. Kwa hiyo mtu hataweza kuingia mbinguni pale ambapo ameshindwa kutunza hekalu la Mungu kwa kushinda kuwa na kiasi ndani ya mwili wake. Lakini pia tukiangalia Wagalatia 5 fungu la 22, nadhani hili fungu tutaendelea kutembea nalo, maana ndiyo kiini na mwongozo wa maisha yetu. Kwa sababu gani? Usipokuwa na kiasi ni kitu bure. Kwa hiyo chochote unachoongea, kiasi katika kunena, kiasi ni nini? Furaha. Tunaendelea, lakini tunda la Roho ni nini? Nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Kile kinachofuatia sasa. Kiasi kimeandikwa wapi? Rejea Wagalatia 22, neno la Bwana linasema tuwe na nini ili kujenga nini? Afya kiroho na kiakili. Ikiwa na namna ukipungukiwa nacho kiasi ni uthibitisho mojawapo kuwa Roho wa Mungu hayupo ndani yako. Kwa hiyo kumbe ukipungukiwa na hiki kiasi, yani usipokuwa na ile hali ya kiasi, ujue kwamba wewe dalili ya kwanza ni nini? Roho wa Mungu hayupo nini ndani yako. Lakini swali la kujiuliza, je, tunapaswa tuwe na kiasi katika mambo gani? Utaniuliza mtumishi, unafundisha kiasi. Je, tunapaswa kuwa na kiasi katika mambo gani? Anayenifuatilia mwanzo nishataja majibu. Nadhani nitawakumbusha tena. Jambo la kwanza ni kiasi katika chakula au vyakula, vinywaji pia. Kwa hiyo mtumishi, kumbe hadi vinywaji, kumbe hadi chakula, na penyewe tunapaswa kuwa na kiasi. Ndiyo. Wewe unadhani ulafi unatokana na nini? Ulafi unatokana na kwamba wewe hauna hali ya kiasi ya kuonesha tumbo limetosha au halijatosha. Popote unapofika ni kula, popote unapofika ni kunywa, popote unapofika wewe ni kufanya mwili wako ni sehemu ya chakula tu, bali si sehemu ya kitu chochote. Kwa hiyo Mtumishi, imeandikwa wapi? Utaniuliza, imeandikwa wapi? Tufunue nami Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 31. Kama tuko pamoja, tufunue nami katika Wakorinto 10 fungu la 31. Kama umefika sema amina. Leo ni kiroho, kimwili na kiakili. Tuko sawa? Ndio maana naenda taratibu tupate kuelewa. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Amina. Basi mlapo au, na tumesema kiasi katika nini? Kwa hiyo tufanye yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Hicho chote ni nini? Ni kiasi. Kwa hiyo wewe ukifanya kupitiliza, hujafanya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu, utakuwa umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini pia tukisoma waraka wa tatu wa Yohana 1 fungu la kwanza, Yohana 1 fungu la pili, waraka wa tatu wa Yohana, Bwana linasema, waraka wa tatu wa Yohana 1 fungu la pili, neno la Bwana linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa utakuwa na furaha katika afya yako kama unapitiliza kuzidi kile kiwango ambacho unatakiwa wewe kufanya. Kwa hiyo kumbe wewe utakuwa unamchukiza nani? Mungu. Haujafuata ili andiko. Amekwambia kabisa, wapendwa, wapendwa, mpendwa, kuwa na kiasi katika maisha yako ili Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Asituache, kwa maana miili yetu inakuwa dhaifu, tunachoka kwa sababu ukila sana. Kiukweli kama ukila sana, mimi nakwambia, kwanza cha kwanza utaota unakimbizwa. Uongo ukweli? Mimi ni wa kwanza, nishaikula sana hadi nikavimbewa. Mwingine ni nani? Amina, hayupo. Kwa hiyo mimi nitakuwa mmoja wapo, linanigusa. Niwe na nini? Na kiasi. Kwa hiyo jamani, tuweni na kiasi. Sio unakaribishwa kwenye sherehe unawazidi waliopo kwenye sherehe. Yaani wewe ni bakuli 9. Niliowagusa sema amina. Lakini pia anasema kiasi katika shughuli za ulimwengu. Utaniambia mtumishi, imeandikwa wapi? Na mimi nakwambia soma maandiko upate maarifa kumjua nani? Mungu. Iko kwenye Biblia. Biblia hii tunatembea nao kila siku, lakini haya mambo tunashinda kufanyaje? Kuyafahamu. Lakini wewe unayenisikiliza mpendwa, ambaye unaisikia sauti hii, hauna Biblia, lakini ujumbe huu unaopata ukujenge kimwili, kiroho na kiakili, ili siku moja Mungu usije ukaulizwa swali siku ya mwisho, kosa langu ni lipi? Mbona mimi nilikuwa sawa, sisali, siendi popote, lakini mimi nilikuwa mtulivu. Kumbe hauna kiasi katika maisha yako. Kwa hiyo jifunze kuwa na kiasi. Kwa hiyo kiasi katika shughuli za kiulimwengu. Anasema Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 6 hadi 8. Kama umefika sema amina. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Utaniuliza mtumishi, sasa sisi tunaomba usiku kucha, tufanyeje? Ndio tunapopaswa kuwa na nini? Na kiasi. Tuweni na kiasi kila jambo. Funga, omba, lakini kwa nini? Kwa kiasi. Kumaanisha kiasi, ukizidisha kufanya kitu ndani ya mwili wako ambacho kimepaswa kufanya, ukakifanya kwa kukizidisha, unamkosea Mungu aliyekuumba, unamkosea Mungu aliyekupa hiyo afya njema, unamkosea Mungu aliyekufanya wewe uwe hai. Kwa hiyo tujifunze kuwa na kiasi. Lakini fungu la 7 anasema, maana walalao usingizi hulala usiku, pia na Wale wao ulewa usiku. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kwa kiasi, lakini sijakwambia ukalewe unywe pombe, no, imezuiliwa, haitakiwi. Yeyote unayenisikia unasema mtumishi, hata pombe ni kiasi. Hapana, yapaswa usinywe kileo chochote, maana utaharibu hekalu la Roho nani? Wa Mungu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unakuwa umekosea, umemkosea Mungu, umekosea kinyume na mwili wako unapotakiwa kufanyaje? Kuishi. Lakini pia anasema kiasi katika kunena. Nadhani kiasi nitazungumzia tu kwa pande tatu, inatosha kwa siku ya leo. Msiseme mtumishi, hata hatujaelewa ulipoanzia hadi ulipoishia. Sasa kuna kiasi katika kunena. Utaniuliza mtumishi, sasa mimi mwenye maneno mengi nisemeje? Sasa unatakiwa ujifunze uwe na nini? Na kiasi. Maneno yako yanahesabika, maneno yako yawe na hesabu. Ongea kwa ufupi unavyoeleweka, usizidishe, usiwe mwongeaji sana ukashindwa hadi kwenda shambani kwa sababu wewe unaamka asubuhi hadi jioni, wewe muda wako ni kupiga story, kupiga story. Yaani kuanzia asubuhi wewe ni kupiga story, kila kijiwe unakifahamu, kila kijiwe. Hapana, fanya kazi kwa kiasi, lakini pia fanya kazi kwa kumtukuza Mungu aliye mbinguni. Kwa kufanya kazi hivyo ukatunza hekalu la Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe, Mungu atakubarikia, Mungu atakutakasa, utakuwa na afya njema, utaipeleka injili sehemu yoyote ile. Kila mtu atasema Mungu wa fulani ni Mungu aliye haki na kweli. Utadhihirisha ukuu wa Mungu kwa kupitia kiasi na kuwa mstaarabu katika maneno yako. Unajua kuna mtu mwingine anaongea anasema, yani hadi unatoka yale maneno unasema ila huyu mtu Mungu aendelee kumbariki, ana maneno ya hekima. Hekima inatoka wapi? Bila kuwa na Mungu wa mbinguni. Jamani, tumuombe Mungu atusaidie tuwe na maneno rafiki, maneno yenye mvuto, maneno yenye hekima. Hata ukisimama tu hata katika ukoo wakakusimamisha kama binti kijana utoe hoja, unasema mimi ni 1 2 3, wanasema huyu kijana Mungu aendelee kumbariki. Hivi ni kijana wa nani? Ni kijana wa Alfaxad. Yes, Mungu aendelee kumbariki hivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo maneno yetu yakiwa mazuri yanafanya akili yetu kuwa nini? Nzuri. Yanatufanya sisi tuonekane nini? Vizuri. Kwa hiyo maneno pia ni afya. Tunza maneno yako, ongea maneno yenye faraja kwa mwenzio. Ukiongea jambo unampa pressure mwenzio akafa, kosa ni lako. Nena maneno yenye faraja, yenye kutia moyo, yasiyokanusha, yasiyokatisha tamaa. Kwa hiyo nitasoma mafungu kadhaa na baada ya mafungu nitakupatia, utaenda kusoma mwenyewe. Kwa hiyo kusoma Mithali 10 fungu la 19, neno la Bwana linasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiye mdomo wake hufanya akili. Kwa hiyo tukizuia midomo yetu isinene maneno yaliyo mabaya, tunafanya akili. Akili gani? Ukitoa neno linamjenga yule mtu na linamfanya yule mtu awe bora na endelee kumtukuza Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Ni afya. Sema sisi tunajua hivi afya, kwa nini kisukari kimetokana na nini? Tiba yake ni nini? Hapana, maneno yetu ni afya. Nikiongea neno bora likamjenga Enika, ni afya kwake, maana hatalia wala kuumia ndani ya moyo wake na kusababisha siku zake zikapungua. Kwa hiyo jamani, maneno yetu tuyaangalie. Pia ukisoma Mhubiri 5 fungu la 2, neno la Bwana linasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Kwa hiyo jamani, tujifunze kuwa na maneno stahiki yenye busara, hekima na maarifa, ambao ukimwendea mtu atasema hakika Mungu wa fulani ni Mungu wa kweli. Je, leo ni wangapi wanasema hakika kweli mimi hiki mtumishi, hakika kweli kiasi nimekosa, lakini kwa neno hili la leo hakika nimebarikiwa, na siku moja kuanzia sasa nimebarikiwa mimi na nitambadilisha na fulani kwa mafungu uliyosema na vitu ulivyovitaja. Pia utasoma Petro wa kwanza 5 fungu la 8, Utatembea na hilo. Lakini pia Mithali 17 fungu la 27, haya ni mafungu ambayo unaweza kwenda kumwelezea mtu akikwambia maana ya kiasi ni nini, utamsimulia, utamfundisha kwa lugha nzuri ya upole yenye mvuto ya kumfanya moyo wake ulainike na kuifanya akili yake iwe makini kukusikiliza. Jamani, Bwana ni mwema wakati wote. Ni kwa nini usisimame ukaomba pamoja na mimi popote ulipo, uliopo nyumbani, uliopo kazini, uliopo katika shughuli zako? Simama uombe pamoja na mimi ili kupata mibaraka hii ya muda huu wa leo, kwa ajili ya kuwa Mungu nisaidie niwe na kiasi. Yawezekana katika kunena kwangu sina kiasi, yawezekana katika kula kwangu sina kiasi, yawezekana katika kutembea kwangu sina kiasi, yawezekana katika viungo vyangu havina kiasi. Kwa hiyo tuwe na kiasi katika kukesha, kusoma neno la Mungu, kuomba, kumlilia Mungu, tusiende kinyume na makubaliano ya Mungu. Kwa hiyo kwa muda huu basi, kwa vile tumesimama na tutaomba.